GSM wafunguka kumvuta Yanga striker ASEC. Baada ya kuibuka kwa tetesi kuwa uongozi wa Yanga upo kwenye mpango wa kumsajili nyota wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast Ki Aziz, mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga Engineer Hersi Said, ambaye pia ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao ni wadhamini wa klabu hiyo, amefunguka ukweli wa jambo hilo. Hersi aliweka wazi na kukubali kuwa ni kweli wameona nyota huyo na kukubali uwezo wake, ila ni ngumu kusema kuwa watamsajili kwa sasa kwa kuwa hawataki kukurupuka kwenye sekta hiyo, na nguvu kubwa kwa sasa wamewekeza kwenye kulisaka taji la ligi kuu bara msimu huu. Akizungumza na chombo kimoja cha habari juzi, Engineer Hersi alisema ni kweli tuna idadi kubwa ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu. Hatukurupuki kuongeza mikataba yao. Malengo yetu kwa sasa ni kombe la ligi kuu ili tupate nafasi ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Tunatakiwa kuwa na nyota watakaotubeba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu unaokuja. Ki Aziz ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana, tumemuona. Sisi kama Yanga tungetamani kuwa naye kwa ajili ya ligi ya mabingwa msimu ujao, lakini kwanza tufanye vizuri kwenye ligi kuu bara na kombe la FA, ndio malengo yetu kwa sasa. Muda utafika wa usajili, tutafanya kufuru kama kawaida yetu. Sisi huwa hatukubali kushindwa. Ninachowaambia tu wananchi, usajili wa msimu ujao utakuwa bora mara mbili zaidi ya huwa sasa ambao unatesa kwenye ligi kuu bara na katika michezo mingine ya kombe la shirikisho. Aziz Ki aliibuka kuwa mchezaji bora wa mechi ya kombe la shirikisho Afrika kwenye kundi D wakati ASEC Mimosas ilipowachapa Simba kwa mabao 3-0, yeye akifunga bao moja na kutajwa kuwa ni mchezaji bora wa mechi hiyo ambayo ilichezwa katika mji mojawapo uliowepo katika nchi ya Benin. Simba wanataraji kucheza mchezo wa marejiano na US Gendarmerie Machi 3 jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao utaamua kama wanakwenda kwenye hatua inayofuata ama wanabaki hapa hapa Dar es Salaam katika michezo mingine ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho.